Iko story Gachagua alisema juzi ya kwamba Ruto na timu yake na government walipanga kudunga yeye sindano, ya kwamba walipanga yeye kudungwa sindano. Wewe Mkenya ambaye unatakia Gachagua mazuri, unaweza kataa government isidunge Gachagua sindano? Unaweza kataa? Kwa sababu huyu ni deputy president, kesho akitembea hapa na gunia na adungwe sindano akuwe normal, unataka gani? Unataka Gachagua aendelee na hii duru yake na kelele yake akose kudungwa sindano ya kumponesha? Mimi naomba William Ruto unafaa uchukue hiyo step haraka, kwa sababu huyu ni former deputy president, adungwe sindano mapema ili akuwe normal. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu hiyo ni serikali, hatuwezi kubali Gachagua ataweka record kwa deputy president ambaye alikuwa wazimu akianza kutembea Thika Road na gunia, itakuwa nini? Itakuwa aibu gani kwa nchi za nje? So mimi nasema dungwe sindano mapema ili akuwe normal. Mambo ingine, mimi nashindwa hao watu wote mnashindia tu one term president, oh Raila anakula damu ya watu. Sisi tukiandamana na gunia na sufuria, sisi tulikuwa tunatumia maji, damu imeanza juzi. Sisi nikishikwa nikikaa ndani, in fact hakuna mtu alishikwa kwa maandamano kuliko mimi, hata kwa hiyo group agency hakuna. Mimi nilipelekwa zaidi ya mara 9, hakuna hata kesi zangu zimeisha juzi. Jensi walikuwa wanashikwa wanawachiliwa, wanashikwa wanaachiliwa. My friend, wacheni kuweka ya kwamba sisi ndio. Hata niliona kijana mwingine anaitwa Buka, ule Buka anaitwa Buka nani huyo Buka Omule. Jana walikuwa na kijana mwingine ako na nywele refu, alitusi Raila karibu 2 hours akitusi Raila. My friend, Raila hakuna mali popote alihusika na mambo ya Gen Z. Raila alinegotiatea sisi NADCO report ambayo ilikuwa ni mambo ya kurudisha sufuria kwa nyumba ili rudi kwa shamba. Sasa hivi tuko kwa shamba, mnataka kurudi tena kwa town kuandamana. My friend, mimi naomba nyinyi mrudi, Gachagua anunue mbolea, muanze kulima, wacheni kusumbua serikali. Nikimalizia, juzi tuliona wakina Boniface Mwangi wakienda, watu wakitusi Mama Suluhu, wakitusi Mama Suluhu, wakina Martha Karua ni watu wanapigania demokrasia ya nchi, wakina Martha Karua ni watu wanapenda kupigania haki. My friend, kwa nini watu wanajidanganya? Kwa nini watu wanajidanganya? Kama Martha Karua ni mtu wa kupigania haki, wale wameharibu haki ya nchi hii ni wa group ya kina Martha Karua. In 2007 mwanamke Martha Karua alikaa 1 week bila kuoga Raila Odinga asikuwe president 2007. Watu wanasahau hiyo. Watu wamesahau hiyo. Kwani hiyo, kwa nini hakupigania haki? 2007 Martha Karua kuoga, mwanamke akose kuoga 1 week ili mwanaume asipate kiti. Unaona? Kwa nini hiyo wakati demokrasia kukua? Huyu Martha Karua anasema ya kwamba leo nani anafanya mbaya. Sisi tukishikwa, watu wengine wakishikwa na watu wao, wakina Bibi Pendo wakiuliwa, kwa nini hakuenda kuvuruga Uhuru Muigai Kenyatta? My friend, wacheni kusumbua watu. Mimi nauliza, kwani mnafikiri Mama Suluhu hasa anajui Kenya? Najui watu. Kwa nini aliwacha Maraga akafika kuona Tundu Lissu na alifungia Boniface Mwangi na akafungia Martha Karua? Alijua hao watu wa Kenya wanafikiri sisi ni wajinga. Kwa nini aliwacha Maraga Mukisi aone ule na apige naye picha? Huyu Mwili Mutungi alitusomea nini ya Raila Odinga 6 minutes. Huyu Willy Mutunga wakati tulipeleka nini lori tatu, tulipeleka evidence lori tatu. Alifika 3 minutes alikuwa samaliza evidence ya Raila na akasema ni na tukatoka hapo eti hiyo ni yote ya 3 minutes. Leo Willy Mutunga na miaka 70 ndiye anataka demokrasia ya kina Tundu Lissu ya Tanzania. Mimi naambia Boniface Mwangi, umekonu wazungu sana. Na hii kukonu wazungu yako hii konia tu hapa Kenya. Iko mali utaenda utarudi. Ama ni uongo? Iko mali utaenda utarudi. Halo, mnanisikia? Halo? Sasa nyinyi wewe na hii kusikia yako unaanziwa chama ya visiwi, eti wewe John chama ya visiwi. Kwani nyinyi mko namna gani nyinyi kweli? Ha? Last time watu wa Central walisema ya kwamba hao ni hustler, ni bottom nini? Up, kutolewa chini kupandishwa, wakakimbia kwa wheelbarrow wakisukumwa na wheelbarrow. Sasa hii wanalia hiyo wheelbarrow. Tena wakatolewa kwa hiyo wheelbarrow, wakasukishwa, wakasibwa sasa masikio wasikii. Sasa eti sikiza ground, eti sikiza ground. Eti kwani nyinyi wa Kikuyu mtatumika mpaka lini? Badala mkuje isi chama yetu chama ya ODM Ni machungwa moja. Hata ukienda hospitali hakuna siku daktari atakosa, anaweza kosa kukuandikia ndizi, lakini anakuambia ukishakula mchele na nyama jaribu kule machungwa mo. Hiyo ni hospitali, unaona? Na si ukishamaliza kukula machungwa moja usukume polepole ukipelekwa kwako na wheelbarrow. Si ni daktari hawezi kuambia ya kwamba eti ukishakula eti upigiwe nduru usikize ground. Hiyo ukiambiwa hiyo si ukiambiwa hiyo ni kukufa ndio kukufa. Hiyo ni hiyo afadhali hata mungetumia chama ya Kalonzo ile ya kukaa ndani ya umbrella, afadhali usipatwe na jua. Hii ya kusikiza ground wa Kikuyu, hii chama yetu itakuwa tu hapa. Yaani Wakikuyu mtazunguzwa mpaka lini? Mtazunguzwa mpaka lini? Mlitolewa kwa Jubilee. Kama Gachagua alikuwa mtu genuine na anasema wamesikizana na Uhuru Muigai Kenyatta, awangeanzisha hiyo chama ya kupiga nduru ya visiwi, angeleta chama ya visiwi. Juu mimi masimeji yangu mimi nimezaa na Mkikuyu, Toto Brown hapa. Mimi nilishinda bibi yangu nikapigia mama yake, mama nikapigia mama ya bibi yangu halo, akanisikiza. Nikamwambia kwani mama wewe si visiwi? Akaniambia kwa nini? Si nimeona chama yenu tena ni ya visiwi. Unaona? Gachagua awache hiyo puzi. Kama angekuwa genuine Uhuru Kenyatta, angeambia Uhuru Kenyatta ile Jubilee ndio wa rebrand hiyo Jubilee waende na, lakini juu kuna ubinafsi, that's why amekuja na kitu ya kupigia masimeji yangu kelele eti sasa Mount Kenya watu ni visiwi. Kutoka kwa wheelbarrow wanashuka kwa wheelbarrow, tena wametoka kwa wheelbarrow kama wasikii maneno. Sasa ni visiwi hawasikii.